Angalia goli la kusawazisha Biashara. Kwanza walikosa penalti ujue, Biashara.
No.
Yeah, walikosa penalti. Ni ilikuwa ndugu wawili, David Kisu na nani Kisu tena mwingine wa Biashara pia.
Shaban Kisu. Nani?
Kwa hiyo ndugu walikuwa mmoja anapiga mwingine golini, akapiga nje. Lakini goli aliyofungwa David Kisu ile la free kick inaanza kuonekana ndio weakness yake, na watu tayari wameshagundua, kwa sababu kuna mechi ilipigwa Chamazi pale pale Complex, Azam na JKT, alifungwa goli na Michael Aidan free kick. Jana kafungwa free kick ambayo yani kama kocha huko kwenye bench pale unaweza ukachukua hata chupa ya maji ukaipiga chini, kwa sababu mpira yani unauona ile ni kama mita 40 45 hivi, anauona mpira wote, na ulipopigwa sio kwamba mpira umeenda kwenye kiota kule kwenye 90 huko pale katikati.
Hapo hapo alipo. Ukuta wake alikuwa ameupanga vipi?
Yeye amekaa katikati kwa sababu ile free kick haikuwa kwamba ilikuwa kushoto au kulia, ni kati.
Iko katikati.
Kwa hiyo ukuta wake ulikuwa bendi kidogo hivi upande huu ili yeye aone mpigaji yuko wapi. Kwa kamuona mpigaji na kauona ule mpira, alafu umepita hapa hapa, yani karuka juu hapa hapa hapa. Sio kama umeenda kushoto mpira umeenda kulia. Ni pale pale alipokuwepo, eh.
Na kulikuwa kuna nafasi kubwa, mpira umetembea nafasi kubwa kati ya ukuta na yeye alipo. Yaani nyuma ya ukuta na yeye alipo.
Yeah, kwa sababu ndio maana nakwambia mpigaji kapiga karibia mita 45 Edo. Kwa hiyo kwa mita 45 au 40 mpira ujue kukiwa golikipa unauona all the way ule, alafu ulivyopigwa na yeye kauona kabisa huwa.
Imo unakuja.
Bora angekuwa amesimama hivi tunasema pa umemshtukiza. Lakini kauona na kitendo cha kwenda juu kwenda kuucheza maana yake umeuona huu hapa. Pa umepita pale pale juu ya mikono yake pale pale umepita. Na wanasema pale golikipa anajipanga vipi? Kwa sababu kama wewe ni golikipa wa Azam, Simba, Yanga, na nimezitaja hizo timu tatu ambazo kiuhalisia ndo tunasema ambazo zinawania ubingwa. Kwa hiyo ukiwa golikipa wa timu kama zile alafu unafungwa magoli kama yale, yani ufungwe goli kama lile, I don't know, magolikipa tunasema kwa msimu lazima waokoe pointi angalau 10 ama 12. Mwanzo wa msimu tulikuwa tunaona zile point blank 1v1 jinsi anavyookoa. Lakini katika hizi wiki kama mbili tatu hizi kuna aina ya magoli ambayo anafungwa David Kisu. Itafika mahala kocha hata Vivian ambaye sasa hivi amepewa majukumu anaweza akamwambia
Bwana.
Hii faulu lakini ilikuwa ya
Beni Aule. Yes, sawa, umeona, lakini umeona umbali wenyewe.
Na vile vile hata hawa wachezaji wa Azam hawakureact quick.
Ila angalia huo umbali huyo mtu alipopiga ni mbali sana kutoka
Ya mbali sana, mbali sana.
Long range.
golini mpaka alipopiga. Yani kwangu mimi nasema yatakiwe routine save, yani
Long range.
Alafu hata kimo chake sio cha kushindwa kutoa ule mpira, na ni eneo lile lile alipokuwepo, ni kama vile alishtukizwa.
unaupangua tu. Yes, alipokuwepo ndio maana kwa alishtukizwa. Sasa ukiwa golini na faulo inapigwa golikipa, tunasema tarajia kitu ambacho huwezi kuhisi kitatokea. Kwa hiyo jiandae kwa situation yoyote ile. Kwa hiyo itafika mara Vivian anaweza akasema, unajua msimu uliopita mwishoni mwa msimu Beni Aule alikuwa anacheza vizuri sana.
Kwa
Kwa hiyo akasema okay, wewe njoo hapa Beni Aule, kwa sababu hii zitaanza kupoteza hizi mechi, alafu Azam watakuwa washindani tena Simba na Yanga. Mwisho wataanza kushindana na Biashara, wataanza kushindana na Ruvu.
Ah.
Yes, muangalie Ruvu alipo. Ruvu wako point sawa na Simba,
Yeah.
Na ndicho kinachonani.
sema tu wamezidi michezo miwili zaidi. Ruvu wa point 23. Point 23 maana yake kazidiwa point 3 na Azam ambao wote wako 13 13. Tarehe 6 wanacheza na Yanga Ruvu. Na imagine ya kutokea ambayo hutakiwi kusikia atokee, labda Ruvu anampiga Yanga alafu Azam anapoteza point. Maana yake Ruvu anakuwa point sawa na Azam. The unthinkable inaweza ikatokea.
Kiukweli hata wao walivyoanza, walianza kwa mikwara sana.
Nani?
Hao Azam.
Prince Dube kila kukicha alikuwa anaingia kwenye kamba.
Lakini Prince Dube mwenyewe hata kabla hajaumia tayari kasi yake ilikuwa inaanza.
Pumzi ilishakata.
Kiaina ilikuwa inaanza
Alikuwa
Prince Dube
kushuka.
ana assist tu.
pumzi ilishakata mapema.
Yaani ilikuwa inatakiwa vile ambavyo walianza waendelee navyo hivyo hivyo.
Waswahili wanasema ngoma ya nini haikeshi.
Haikeshi.
Eh?